Karibu tena mtazamaji, ni kujuzi yanayoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na sasa tuzamie taarifa hii ambapo maskwota wanaodai umiliki wa ardhi ya kampuni ya saruji ya East African Portland Cement eneo la Mavoko, kaunti ya Machakos, wanaitaka serikali kuchunguza madai ya ufisadi na hongo ambayo wanadai yametatiza mchakato unaoendelea wa uhalalishaji wa ardhi kwa umma. Maskwota hao pia wana wasiwasi kuhusu muda uliowekwa pamoja na ada ya uhalalishaji ardhi hiyo ambayo ni shilingi 200,000, huku wengi wakionyesha kuwa hawawezi kumudu ada hiyo. Steven Nzioka na taarifa hiyo.
Baadhi wakizungumza kwa sharti la kutotajwa majina na nyuso zao kufichwa, wamedai kuwa madalali wamejipenyeza katika mchakato wa kuhalalisha kwa ardhi hii na hadi kudai mamilioni ya fedha.
What we have seen here is not Kenya Commercial Bank, but it is some people who talk, they are agents or brokers who wanted benefit from here. And although we know the price that KCB wants here, what they want is loan recovery from here. So our prices are exaggerated. Some of us, when we meet with those guys, they tell us, my friend, you're supposed to pay a lot of money, whereby we cannot afford now. Now the situation of the country, there is no money. Everybody is struggling. So we request the government to intervene and take action against this one. We don't want the mediator. We want to deal the bank directly.
And for registration, he told me, I'll not register you, but I have registered your neighbor. It is up to me because there's interest.
Wakisema kuna msukumo wa viongozi wa ngazi za juu serikalini, wakioji ni kwa nini walipe kiasi hicho kikubwa kinyume na wengine.
So our prices are exaggerated. Some of us, when we meet with those guys, they tell us, my friend, you're supposed to pay a lot of money, whereby we cannot afford now.
Hapa hatujui kile kinaendelea, tunaambiwa tu lipa 200 ukiwa na plot ya 40 by 80, ukiwa na 50 by 100. Hatuambiwi regularization na surveying ni how much, hatuambiwi 200 kusurvey ni how much. Kwa hivyo hatujui.
Maskwota hapa wanataka benki ya KCB inayosimamia zoezi nzima la uhalalishaji wa ardhi ichukue hatua mara moja, wakisema kwamba wengi hapa.
Mtuambie tutaenda wapi? Mtuambie tutaenda wapi? 200,000 hatuwezi pata.
Tunauza dawa za miti na ndio nalea watoto, ndio nakula, ndio kila kitu yangu. Serikali turekeshie hii mshipi ikuwe rahisi kidogo, tupunguziwe kila kitu.
Njuguna Njoroge kutoka KCB anayeongoza mchakato mzima alikanusha madai ya ufisadi.
No, that is neither here or there, please. Yeah. This land is subject to valuation. As you can see, it's a bank selling its assets. So it's subject to valuations. Yes, as per the law.
Benki ikitaka wakazi kufuata utaratibu ulioko bila kupotoshwa.
This is a smooth process, well-coordinated process, and there is no brokerage anywhere in between. And therefore, if there could be such like brokers, then we're not aware of them.
East Africa Portland Company ilikabidhi kibali cha kuuza ardhi hii kwa benki ya KCB ili kufidia deni inayodaiwa. Steven Nzioka, KTN, Machakos.
Na gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru amesema kuwa kaunti hiyo inafanya kazi ya kutia motisha madaktari na wahudumu wa afya ili kuwasaidia kubaki kazini na kutoa huduma bora kwa wananchi. Waiguru alisema kuwa kaunti hiyo haijaathiriwa na mgomo wa madaktari na wahudumu wa afya na kwamba lengo kuu ni kuhakikisha wahudumu wa afya wanafanya kazi katika mazingira mazuri na kupokea mishahara inayostahili. Akihutubia bunge la kaunti kwa wakati huo hotuba ya kila mwaka na hali ya kaunti, gavana huyo anayehudumu kwa muhula wa pili alisema kuwa kaunti hiyo imepiga hatua katika sekta zote. Waiguru alisema kuwa kutambuliwa hivi karibuni kwa kaunti hiyo na afisi ya mdhibiti wa bajeti kwa kuwa miongoni mwa kaunti zilizotumia bajeti ya maendeleo kwa kiwango cha juu zaidi ni matokeo ya juu na vilevile ya kutia mkazo katika maendeleo kwenye kaunti hiyo.
At this point in time, we are very grateful in Kirinyaga County that we do not have a situation with our medics, and mostly because of our structure is slightly different. However, as you have heard, we are increasing the number of medical practitioners working in the county because of our increased level of facilities. We have instituted the FIF to enable our facilities to work better and perform, providing additional human resource capacity and also ensuring that they have the equipment and the medical supplies that they require to function. We're also working very hard to work up an incentive program which will be able to incentivize our healthcare workers so that we can be able to retain the best human resource possible within our health facilities.
We have touched areas or we have been informed about the progress that has been made in the areas of agriculture, agriculture value addition, road and road maintenance, and so many other areas, including school and health facilities. Now, the governor has given the people of Kirinyaga a chance to gauge her and also to question her and also to be able to have their input aired so that she can improve where she has not maybe done better according to them, and she can also keep up where she has been doing well.
Na baadhi ya mashirika ya kibinafsi yametoa wito kwa idara mbalimbali kutaka kubuniwa kwa sheria mahsusi kudhibiti visa vya mauaji vinavyolenga wanawake humu nchini. Kulingana na shirika la Inspire Africa, idadi ya wanawake wanaopitia dhulma za kijinsia humu nchini inaendelea kuongezeka, huku asilimia kubwa ya dhulma hizi zikisababishwa na watu wa karibu kwenye familia. Serikali kupitia idara ya jinsia imetaka kushirikiana na mashirika ya kijamii kuhamasisha umma kuhusu athari za dhulma za kijinsia, huku wahusika wakuu wa mauaji ya wanawake kuchukuliwa hatua za kisheria.
People who are killing young women and killing older women and killing anyone are people who are known to us, our husbands, our friends, our boyfriends, people who are close to us. So let's take time, first of all, to call out bad behavior. Number two, to advocate for the rights of not only women, but also the boy child, because they're also going through a number of issues.
Let us integrate psychosocial and mental health interventions in all our curriculum, in our interventions, and across. Bringing men is critical because if a man is traumatized, he'll continue the cycle.
So we are asking everyone, the fight for femicide and GBV starts with all of us. It starts with you and me. We are also reaching out to the media to work with us in terms of reporting. And we're asking everybody to do something. And what can they do? You can always support a friend who is in need in terms of maybe support for, they're going through GBV.
Maafisa wa polisi katika kituo cha Adungosi, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, wamenasa lita zaidi ya 12,000 za pombe aina ya ethanol iliyokuwa ikisafirishwa kwenye lori moja kutoka taifa jirani, huku wakimkamata dereva aliyekuwa akiendesha lori hilo. Kulingana na OCPD wa eneo hilo Francis Gachoki, maafisa wa polisi walilishuku lori hilo lililokuwa likiingia humu nchini kutoka taifa jirani kwa kupitia njia ya mkato, huku wakilazimika kufanya ukaguzi na kupata pombe hiyo ikiwa kwenye tanki zilizokuwa zimefunikwa juu na kokoto. Mkuu huyo wa polisi alisema kuwa lori hilo kwa sasa linazuiliwa katika kituo hicho cha polisi, huku dereva wake akitarajia kufikishwa mahakamani baada ya uchunguzi wa polisi.
Jumatatu tuliweza kukamata pickup aina ya Isuzu D-Max huko pande ya Ochude ambaye ni KCY 332F ikiwa imebeba jerrycan 111. Kila jerrycan ilikuwa inabeba lita 30. Tukijumulisha yote ya ethanol, tukijumulisha yote ikawa ni lita 3303, na tukaweza kukamata washukiwa watano. Tume beef up security ya kuhakikisha kwamba mpaka wapitie through our one stop border huko Busia ili waweze kulipa ushuru kwa custom.
Wanafunzi wamehamasishwa kukumbatia teknolojia ya akili bandia au akili unde, yaani AI, na teknolojia zinazoibuka ili kubaki muhimu katika soko la ajira linalobadilika kwa kasi. Kulingana na Mbugua Kibathi, mchango wa mabadiliko ya AI katika sekta mbalimbali kama vile ukarimu, usafiri na elimu hauwezi kupingwa. Kibathi alisisitiza umuhimu wa juhudi za pamoja kuoanisha elimu, teknolojia na sera za serikali ili kukabiliana na changamoto za ukosefu wa ajira na kuhakikisha kuwa vijana wa Kenya wamejiandaa kustawi katika ulimwengu mzima.
Itakuwa wakati ambayo wewe ambao umesomea kwa vitabu, ambaye tuseme umesoma vile tulikuwa nasoma zamani, utaenda ukose kazi. Ile kazi ambayo utapata utakuta mashine inafanya. Ukienda siku hizi unasikia hata gari ambaye inapelekwa ni dereva, kuna gari ambaye zinatoka hata kutoka kwa mabarabara ambaye zinajipeleka. Kama kunaenda hivyo, mwisho kutaenda namna gani? Siafaa sisi tukiwa Wakenya tuendelee kujua vile kunaendelea kwa hii mambo ya AI.
Kusema ukweli, badala ya serikali kutuita huko KICC kila wakati, sababu kuna maybe kuna kazi yenye tunafaa kuapply. Sasa tunaitwa wote huko, tunasanyana wote, tuko wengi, wachache ndio wanachaguliwa. Sasa badala ya kufanya hivyo, ningeomba sana kama wangekuja institutions kama hii. Hii ni moja yenye institutions wanafanyanga graduation na wanapata wanafunzi kama mimi wenye tumefuzu katika diploma ya computer science na hizo ma courses zingine, na tunapatikana huku mara mingi, tunapatikana huku graduation zikifanyika ni hapa ndo utatupata. So ukituambia twende huko KICC huko tunaweza tukaenda, lakini hatuwezi pata chance wote.
Serikali imeendeleza mipango yake ya kujenga makazi ya bei nafuu kote nchini, huku kaunti ya hivi punde ikiwa ni kaunti ya Kilifi kuidhinishwa kutekelezwa kwa mradi huo. Mradi huo wa shilingi bilioni 1.4 unatarajiwa kujengwa katika wadi ya Tezo kwenye eneo bunge la Kilifi. Aidha, mradi huo wa Boma Yangu pia unatarajiwa kupandisha hadhi mji wa Mtwapa na kuwa mji maalum ambao utakuwa na maeneo muhimu ya kibinadamu. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa Boma Yangu eneo la Pwani, John Karanja, amesema asilimia 75 ya bidhaa zitakazotumika kwenye mradi huo zitatoka katika kaunti ya Kilifi.
Tunajenga a mini city zile sehemu za Mtwapa, a mini city consisting of all the infra ya city, a city within Mtwapa. Hiyo city pale tuko na level 3, level 4 hospital, tuko na industrial zone pale, tuko na industry tumeiarmark kujenga pale, beside doing another 1000 which is part of phase one. We also have a municipal manager's office, we have a fire station, so it's a whole ecosystem of a city. Hii mpangilio si tu kujenga manyumba, bali kuna ile economic benefit ya hii ujenzi wa nyumba. Kuna kitu tunaita value chain kwa Kiingereza. Value chain inamaanisha kabla ujenge ile nyumba pale, kuna ile product inapita mpaka ifike pale na ijenge nyumba. So for example, kwa hii site ya Tezo is a worth 2.4 billion. Hiyo pesa yote inafaa itumike kwa economy ya Kilifi, both in supplies and in labor.
Wakulima kutoka maeneo ya mbali yanayopata mvua kidogo wametakiwa kupanda mazao yanayostahimili ukame ili kuhakikisha usalama wa chakula kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Akizungumza katika eneo la Kiang'ombe mpakani mwa kaunti za Meru na Tharaka Nithi ambalo hupata mvua kidogo wakati wa maonyesho ya kilimo cha mazao asili kwa wakulima wa Meru na Tharaka Nithi, Martin Mwenda Mariuki, mkurugenzi wa taasisi ya utamaduni wa teknolojia, shirika lisilo la kiserikali, alisema kuwa kuna umuhimu wa wakulima katika maeneo yenye mvua kidogo kupanda mazao yanayostahimili ukame. Mwenda alisema kuwa kupitia mazao yanayostahimili ukame, wakulima wataweza kujitegemea na familia zao.
Tunasaidia wakulima kuwaleta pamoja, especially kama siku ya leo wanasherekea mbegu zao, au wakulima kutoka Tharaka na Meru wamekusanyika katika mpaka katikati yao, ndio waweze kuwa na siku njema ya kufunzana wao wenyewe kwa wenyewe Na ili waweze kupromote ama kuinua kilimo ambacho tunaita ni kilimo hai ama organic farming, na hii kilimo ambacho kinainua mbegu zao, mbegu za kienyeji, mbegu ambazo hazitumii madawa na ni mbegu ambazo zinastahimili wakati tuko na mambo ya climate change, ili waweze kuadapt ama kujisindikiza wakati huu na waweze kuendelea na maisha yao.
Tukaungana, tukasaidiana kutafuta mbegu ya kiasili, tukaanza kupanda. Wakati huu tulifanya hiyo research, kwetu mbegu hatukosangi mbegu chakula, kwa sababu hiyo mbegu ni mbegu ya kuvumilia jua, ni mbegu ya kuvumilia kukiwa na mvua ndogo. Hiyo ndio sababu tumeona tuanze kurudisha hiyo mbegu ya kiasili.
Tumegeukia kilimo asili kwa sababu ya tabia nchi. Kuna haya mabadiliko ya hali ya hewa, na kwa hivyo mvua haitoshi, lakini tukiingilia kilimo hai mambo yetu itakuwa sawa sawa, na tumelima na tukaona ikiwa na faida.
Naibu Rais aliyebanduliwa mamlakani Rigathi Gachagua sasa anasema alishamlipa Rais William Ruto deni lake la kisiasa na sasa ni zamu ya kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Vilevile Gachagua amemkejeli aliyekuwa bosi wake Rais William Ruto kwa matamshi yasiyo ya heshima kwa wananchi, akirejelea matamshi ya rais wakati wa mnada wa mbuzi huko Kimalel. Steven Nzioka na taarifa hii.
Akizungumza eneo la Kalawa Makueni wakati wa mazishi, Rigathi Gachagua alimshambulia Rais William Ruto akidai kuwa mlima huna deni lake la kisiasa kwa sasa.
Na sisi ni watu ya kulipa madeni. Tulikuwa na ya Ruto tumelipa, sisi hatuna deni yake sasa. Si tumelipa? Si tumelipa yeye? Tulikuwa tunataka kulipa na installment, tumemlipa the first installment, ameleta madharau. Tumesema hiyo deni imekwi. Sisi hatuna deni yake. Sisi tuko free.
Gachagua akimlaumu aliyekuwa bosi wake William Ruto kwa kuropokwa mbele ya umma.
Hii maneno ya kutukana Wakenya na kuwakemea na kugombanisha hawa hakuna haja. Kama ni chanjo ya ng'ombe, kuja eleza mkulima, si ng'ombe ni yake. Ongelesha yeye polepole, hii chanjo inaweza saidia na njia hii na hii na hii, unataka ama hutaki? Aseme anataka ama hataki.
Wakati huo huo, akitaka jamii ya Wakamba kujiandikisha kama wapiga kura ili kuwa na nafasi ya kuunda serikali ijayo. Baadhi ya viongozi walioandamana naye wakipinga mpango wa kuwachanja mifugo nchini, huku mmoja wa Gema ukisisitizwa.
2027 sisi tunataka tuungane, tufanye timu moja, goal moja, na lazima tutascore.
Hiyo chanjo ni ya ukora, hakuna mpango kabambe imefanywa. Mtu atakuja kuchanja ng'ombe kwako ya lazima.
Ni eneo ambalo Rigathi Gachagua hakufika wakati wa heri akiwa naibu rais, lakini sasa wakati anatafuta uhusiano wake na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ameonekana kufika eneo hili. Steven Nzioka, KTN, Makueni.
Huku serikali ikizidi kupata pingamizi kutoka kwa Wakenya haswa kwenye mitandao ya kijamii, himizo limetolewa kwa vijana humu nchini kutumia mitandao kujitafutia riziki badala ya kuitumia ama kutumia uhuru huo wao kutusi viongozi na serikali. Akizungumza mjini Kisumu, kiongozi wa vijana katika chama cha UDA Cedric Mike Otieno amesema vilevile anawarai vijana kuwa mstari wa mbele katika kuweza kuwa wabunifu.
Na kuambia vijana kwamba nafasi tunapata kwa mtandao ambao tunajua vizuri tuko na free wifi even in our markets, tutumie that same platform kujiendeleza, kwa sababu sahii tuna struggle na mambo ya unemployment, at the same time tuna struggle na mambo ya economy that we are having right now. So ningependa kuambia vijana waache siasa ambayo haina mwelekeo, tupige siasa ambayo inaweza badilisha maisha yetu kama vijana, na pia tunaweza saidia wale wadogo wetu wenye wanatoka nyuma. Kama ni siasa, tuongojee saa ya siasa huko mbele, lakini kwa saa hii tujaribu tuungane na serikali.
Na mtazamaji, kufikia hapo nafika tamati mwa taarifa hizi za yanayojiri. Shukran sana kwa kutazama na kujumuika nami kuanzia mwanzo hadi tamati mwa taarifa hizi. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa na kusihi uendelee kusalia ndani ya KTN kwa taarifa zaidi mwendo wa saa 7 juu ya alama, na nakutakia mchana mwema.